Alafu anatoa breaking news. Mtangazaji wa vifo ambaye saizi ni rais wa Kenya. Mr. Speaker, hiyo ndio nchi yenye tuko leo. Mr. Speaker, mng'ang'ano yenye iko leo, yeye anadhania anachezea kama opposition, lakini opposition ndio inamchezea ile kamari kubwa. Mr. Speaker, Uhuru Kenyatta amechukua chama ya Jubilee akaifanya. Unajua hizi siasa ni kufundishana, watu wanafundishanaga. Wakati Jaramogi Oginga Odinga alikuwa anatoka, alichukua chama ya Ford Kenya yenye ilikuwa ni yake na Wajaluo, akachukua akapatia kijana wa Malwa, akamwambia chukua hii chama ipeleke Western, ikae huko, alafu ipigage siasa yake Western. Ukienda Luo Nyanza, hiyo Ford Kenya ilikuwa inakaa ni kama haijulikani. Saizi Uhuru Kenyatta ako na mpango ya kuchukua Jubilee aipatie Matiang'i, aipeleke West, aipeleke Nyanza, alafu ikuwe tu ni chama ya hapo ya Kisiland peke yake. Hizi chama zote zinaenda kupatiwa mahali. Ukambani kuko na Wiper, Kikuyu kuko na DCP, Matiang'i anaenda na Jubilee huko, tuko na DAP Western. Hizi chama zikikuja zikiungana pamoja zinakuja kuleta uzito mkubwa sana kwa siasa. Ukijiuliza kwa nini hawa waheshimiwa hawakuenda kwa NDC ya Jubilee, walikosa kuenda, akina Gachagua na Kalonzo walikosa kuenda kwa NDC ya Jubilee kwa sababu last time Jubilee ilifanya NDC yake, wakaalika Raila na wakapea Gaucho platform. Wakora wengine wakaenda kotini kusema hiyo sio Jubilee halali, ilikuwa Jubilee yenye imeungana na ODM. This time round watu hawakutaka kufanya hiyo makosa, ndio wakawacha zile uamuzi za Jubilee halali zifanywe na wafuasi wa Jubilee halali. Mr. Speaker, hii wakati inakuja ni wakati yenye hakuna wakati ingine Kenya itakuwa na wakati kama hii. Mr. Speaker, sisi tunaenda kukua zaidi ya nchi ya 7 Afrika kufanya rais amekuwa one term. Natarajia tu huyu William Ruto akijinusuru hii, huyo Ruto atakuwa ni mtu hatari. Lakini kujinusuru hii ndio kitu haiwezekani. Mr. Speaker, one term kwa William Ruto ni siku tu anafaa kuwa akiomba siku zake za kutoka ofisini. Na venye anazidi kusonga akifuata hii mtego ya Raila Odinga, anatoka ofisini na aende kwa jela. Mr. Speaker, kwa sababu
Kabisa.
Raila, Speaker, Raila anaekea William Ruto mtego ya kuenda kwa jela kama William Ruto haoni. William Ruto, kitu ya kwanza venye Sama amesema hapa, Raila ameweka vitu mbili double chance. Alafu unajua Raila ni wa timing. Si unajua ile kitu alitime nayo Kibaki 202. Anadanganya kina Kalonzo, wanakaa Serena, wanakaa Serena, wanakaa Serena, alafu anatoroka. Sasa yeye ameweka bot mbili. Moja inatupisha Raila, inatupisha William Ruto mbao. Na uangalie hiyo timu ya William Ruto yenye inatupisha William Ruto mbao. Uiangalie yote. Kwanza uangalie umri, alafu tamaa. Hata si akili sana, umri na record za tamaa. Si unakumbuka kuna mtu alikuwa anasemekana amekula pesa ya agents. Huyo ndio anasifu William Ruto. Tamaa wako na mingi. Alafu hao vijana nao wamewekwa kando. Hiyo ndio boti yenye Raila Odinga anataka kuruka nayo. Na uangalie jana Natembeya kitu alisema. Yeye anarai Raila Odinga akuje opposition na hataki story ya hao watu wa One Kenya. Yeye anataka opposition yenye imeungana, yenye ni moja iko na muungano. Na wanaomba wamewekea Raila Odinga kiti yake akuje akalie. Aya, wameomba tu bado. Gachagua the same thing. Anaambia Raila, wewe kuja kabla opposition ifunge mlango. Isikupate ile time wewe unafanyaga timing unalia. Na huyu William Ruto, Speaker, huyu William Ruto anafanya vitu kinyume na sheria. Na anasema ni kama Raila ndiye anamchocha. Zile 10 point agenda, agenda moja ilikuwa moja Kwa ajenda yenye ilikuwa ni kupea watu fidia. Mr. Speaker, William Ruto amelazimisha kutengeneza commission ya kulipia watu fidia cha lazima kinyume na sheria. Speaker, Article 50 ya hii katiba sub article 9 inakuambia ili utengeneze tume ya kufidia watu inafaa kutoka kwa bunge. Lakini yeye kwa sababu anajua haifai kutoka kwa bunge ni ngumu, itakuwa na mambo ngumu, yeye ametumia mkato akatengeneza ya marafiki zake. Koti imeenda ikasimamisha, bado anakataa na anakataa na anakiuka katiba. Siku zinakuja, hiyo ukiukaji ya katiba ndio itampeleka jela. Na wataenda jela wawili, ataenda yeye peke yake. Na kuna uwezekano atawacha Raila Odinga akiingia kwa serikali yenye inakuja. Ni hayo tu.